Hii ni Soni TV. Leo nipo na Mikoi Kisugu. Nimekuja kuzungumza naye wakati huu wa kipindi cha usajili. Tumeona wachezaji wawili wametambulishwa hadi sasa, akiwemo Nathaniel Chilambo ambaye wana Simba wengi, wengine baadhi wanampinga, wengine ndio hivyo, lakini Kelvin Nashon ni kijana mdogo kabisa, ameenda kumsaidia Kagoma pale kati. Sajili zinaendelea, majina yako mengi sana, kila mtu anatamani huyu aende kachezee Simba, lakini Simba wenyewe ndo anajua yupi ni mtu sahihi kwa kipindi hiki. Kaka, mambo vipi?
Salama, mambo zaidi.
Shwari kabisa.
Niambie ndugu yangu.
Mbona kama umepewa hivi wakati usajili ndo huo?
Hamna. Niko vizuri na niko njema. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama. Na imani kila jambo linakwenda sawa sawa, lakini kiafya niko vizuri, kiakili niko vizuri, kimwili niko sawa sawa. Kwa hiyo niko njema kwa wastani, lazima niseme.
Uko njema. Kisugu, watu mchezaji alivyotambulishwa kutokea Azam Chilambo, kuna baadhi wamempinga, wanasema ni mchezaji ambaye alikuwa anaanzia benchi, Simba wanaenda kupata nini? Yaani kama wameenda kutupa hela. Wewe una kipi cha kusema kwenye huu usajili?
Kwanza niwapongeze wote, kundi ambalo linawapinga na kundi ambalo linalokubali. Na ukiona jambo limetokea hususan linamhusu mwanadamu, alafu ikatokea watu wote wakakunga mkono juu ya hilo jambo, basi hilo jambo haliko sawa sawa. Kwa hiyo maana yake ili jambo liwe vizuri, maana yake lazima wawe wapingaji na watu ambao wanafanyaje, wanaokubali. Lakini kwangu binafsi ukiniuliza, lazima niipongeze management ya Simba. Mimi nafikiri kwanza wamefanya usajili uliokuwa bora. Lakini pili, wanajua thamani ya wachezaji wa Kitanzania, kwa maana kwenda kuwapa nafasi ya kuweza kutumikia katika timu yetu ya Simba Sports. Nathaniel Chilambo si jina geni miongoni mwa masikio ya watu wa football katika nchi hii. Timu alotokea Azam Football Club ndio timu ambayo ukichukua ndani ya miaka mitatu, minne, mitano mpaka sita, ndio timu ambayo kila ligi ya NBC lazima wanachukua top 4. Hii inaonyesha namna ambavyo kwamba Azam inasajili wachezaji wenye quality kubwa. Kwa hiyo moja katika wachezaji ambao waliomsajili ni Nathaniel Chilambo. Kwa hiyo kuja Simba, mimi nafikiri ni jambo jema, ni jambo zuri. Sisi kama wana Simba, kazi yetu inopaswa kubwa ni moja tu, kuisupport timu na kuona namna ambavyo timu inakwenda kupata matokeo. Swala nani atoke nani aingie ni jambo la kitaaluma. Kwa hiyo lazima tuachie wenye taaluma wafanye kazi yao juu ya taaluma ambayo wafanyaje waliosomea. Lakini shida mpira wa Tanzania umeingiliwa. Kila mmoja hivi sasa amekuwa fundi wa kuzungumza mpira. Kila mmoja amekuwa fundi wa kukosoa mpira. Lakini ukweli utabaki pale pale kwamba mpira ni moja jambo ambalo linaendana na taaluma. Mimi naamini kwa namna ambavyo research yangu nimejiridhisha, usajili wa Simba asilimia 99.9.9 mwalimu wa Simba anahusika. Kwa leo unapokwenda kudharau usajili wa Simba mwana Simba, maana yake huendi kukubaliana na kocha wa Simba Steven Barker ambaye yeye ndio alipewa majukumu na mamlaka makubwa kuiongoza Simba Sports katika upande wa technical bench. Mimi naamini kusajiliwa kwa Chilambo Simba kuna jambo kubwa atakuja kuliongeza kwenye timu ya Simba. Atakuja kushirikiana na wenzake ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba inakwenda kutimia. Lakini ukiachia Chilambo, umekwenda kumzungumzia Kelvin Nashon. Moja kwa mimi ambacho ninachoamini hivi sasa ndio kiungo bora katika viungo bora wachache waliopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu Kelvin Nashon kuna muda mwingi anapewa nafasi kwenda kutumikia timu ya taifa ya Tanzania. Na nani Kelvin Nashon tumemsajili kutoka Pamba ya Mwanza. Mimi naamini vilabu vyote alivyovipitia walikuwa wakubali na wanaamini uwezo wa Kelvin Nashon. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba usajili uliofanywa ni usajili bora. Kikubwa sasa kilichobaki ni kwenda kusupport team ili kuhakikisha kwamba inakwenda kufanya vizuri.
Kisugu, mchezaji ambaye wanasema ni hali kweli kweli ambaye amesajiliwa ndani ya Simba bado kutambulishwa, lakini vyanzo vyote mchezaji huyu kutokea South Africa, Vimeshathibitisha kwamba mchezaji huyo ni wa Simba na anakaribia kujiunga. Jana tumemwona akiwa kwenye mitaa ya airport akija jijini Dar es Salaam. Ametua saa ngapi hatujui, tunasubiri utambulisho wake. Kelesto, mchezaji huyu unamzungumziaje?
Ili mchezaji wa Simba tuamini kwamba huyu ni mchezaji wa Simba, basi vyombo vya habari vya Simba vimtangaze huyu mchezaji.
Lakini vishathibitisha, unajua kuna vyombo vikubwa.
Sisi wana Simba tunachoamini, chombo chetu ambacho kinachotaka kukuthibitisha kwamba mchezaji huyu halali wa Simba Sports ni vyombo vya Simba Sports. Ninaweza nikazungumzia kwa mapana zaidi je huyu mchezaji. Ninaweza nikazungumzia uwezo wake huyu mchezaji kwa namna ambavyo nilivyomfuatilia. Mimi naamini ni mchezaji ambaye kila mwana Simba, kila mtu wa football anatamani mchezaji huyu kuwepo katika timu yake kutokana na ubora na uwezo mkubwa aliokuwa nao. Lakini leo siwezi kuthibitisha kwamba ni mchezaji wa nani? Wa Simba. Isipokuwa naomba dua mwandishi, hiki ambacho unachokiomba kiende kwenda kutimia.
Nachokiomba tena.
Kwa sababu gani? Mimi naamini Simba tunahitaji wachezaji wazuri na wachezaji quality. Moja katika wachezaji ambao hivi sasa gumzo kwenye ligi ya South Africa, basi huyo Karesto ambaye unafanyaje? Unayezungumzia. Kwa hiyo kama ni tetesi, naomba kwa Mungu zisio tetesi ziende kuwa kweli. Dhamira mwaka huu na nia mwaka huu tulioipanga Simba Sports na tunachokwenda kukifanya kwenye ligi ya NBC, yule babu yako asiuzungumzie tena mpira mpaka dunia inakuisha, mzee Msumi
Mzee Kipepeo pia.
na mzee Kipepeo. Yaani mziki wa mwaka huu tunachokwenda kukifanya kwenye ligi ya NBC, tunachokwenda kukifanya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, mzee Kipepeo ukimpelekea maiki ataogopa hata kuzungumza.
Tunaona maiki ya moto.
Kwanza mimi siamini unapozungumza mzee tunamaanisha nini? Si walikusanyana waliomba dua? Nini kimetokea? Na mwaka huu tutakwenda kuchimba sana dawa.
Tarehe 12 sio mbali.
Tunaenda kuchimba dawa. Na siku hiyo mimi kwa sababu mzee wa Kipepeo namweza babu yangu, tutakwenda kumchukua mbele iliza mbili zinaongozana, alafu nyuma gari ya mzee Kipepeo, alafu anaambia mzee Kipepeo tuliyaona vijana wanakwenda kuchimba dawa. Sisi tuko serious sana. Lazima tupongeze management ya Simba kwa kazi nzuri wanaifanya. Mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti, kamati ya mashindano, unaona namna ambavyo ulivyopambana, kila jambo liko vizuri, kila jambo liko sawa sawa. Nafikiri jana mmeona bodi ya ligi imetoa ratiba. Mechi ya kwanza Simba tunakwenda Bukoba, mechi ya pili tunakwenda Mwanza, mechi ya tatu tunakwenda Singida. Niwaambie wana Simba, maandalizi ya ligi tunahitaji kuyafanya mapema. Kama leo tunapozungumza timu tayari imeshaingia kambini kwa kufanya maandalizi, maana yake na sisi mashabiki sasa tufanye maandalizi, tusimame kwenye budget, kuna namna ambavyo tunajitoa tunaenda kuisupport Simba. Leo hii kwenda Bukoba, kurudi Mwanza, kwenda Singida sio kazi ndogo. Na wako wana Simba ambao ligi ikianza wanazunguka ligi yote msimu, mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Hapa ndo ninaposemaga kila siku kwamba ile slogan ya Simba nguvu moja ndio isimame hapa. Leo sio shida. Mwana Simba unauliza tu akaunti ya Kisugu, akaunti yako ipi? Nipe bajeti yako ya mwaka mzima. Haifiki hata 2 bilioni milioni, haifiki 2 milioni. Mzunguko wa Simba mzima unaweza ukauangalia kwa namna ambavyo mimi ninavyojua. Piga garagaza, kwa sababu ni mtaalamu wa kusafiri, unaweza kukuta 1 million point 8 point 9. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, nyakati kupambania Simba ndio hizi. Sisi tutaendelea kupambana, tutaendelea kusupport ili kuona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Lakini leo hii wako watu
Wenzenu
wapo kwa ajili ya kuona namna ambavyo wanapambana Simba isipige hatua na malengo yake yasiende kufanyaje? Kutimia.
ndani ya Simba
Yes.
wapo watu wa Simba.
Na huu ndio mfumo wa dunia Mwenyezi Mungu aliyeumba.
Sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu aliposema pale maakana Muhammadun aba ahadin, anasema nimemleta mtume ili awe kigezo chema bora kwenu nyinyi Waislamu. Hayo maneno ya nani? Ya Mungu. Anatuambia sisi wanadamu, mtume kaletwa ili awe kigezo chema kwetu. Swali la kujiuliza, mtume akusalitiwa na watu wake wa karibu? Jibu, kasalitiwa. Nenda kasome habari za bwana mmoja alikuwa swahaba wa karibu kabisa, anaitwa Abdalla bin Ubayyat. Kwa hiyo leo kama mtume alisalitiwa na wasaliti wapo, kwa nini Simba wasaliti wasiwepo? Wasaliti wapo Simba. Isa ibn Maryam, kwa maana Yesu alimwambia mwanafunzi wake mmoja, rudi nyuma shetani, kwa sababu ya wazo ya Mungu ya wazo ya binadamu. Kwa nini alisema hivi? Ukisoma ile aya juu anasema angalia sasa Yusa haja, mwana wa Adamu atafanyaje? Atasalitiwa. Wasaliti wapo wanaoisaliti Simba.
Wanatoa siri zenu.
Lakini mimi naamini hawatofanikiwa.
Hato.
Kikubwa tuendelee kusapotiana ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Nenda sawa sawa. Jana tumeona taarifa ambayo imezagaa sana kwamba mchezaji ambaye alikuwa anatarajiwa sana kujiunga na Simba, Ramadhani Chobwedo, ameweza kufeli vipimo vya kujiunga ndani ya wekundu wa Msimbazi. Komenti za wana Simba wengi wamefurahia kile kitendo, kama ule mchezaji walikuwa wataki ajiunge katika timu yako. Wewe unasemaje?
Niseme jambo moja tu, no comment.
No comment kwamba unajua kajiunga au vipi?
No comment.
Swala gumu limekaa vipi?
Kama kuna jambo linatokea ikawa kwenda kuwa kweli, mchezaji huyu anashindwa kuoperate kwa sababu ya matatizo ya kiafya, alafu mimi niwe mtu mmoja kushabikia katika hilo, mimi kubwa niseme no comment.
Utakuwa neno lako umemaliza.
Yes. Hilo.
Kisugu, una neno gani la kumalizia kwa wanasimba kuelekea ratiba hiyo, tamasha lenu na kuzinduzi wa jezi? Ratiba yenu imetoka kamili pale, japo wenyewe bado hawajatambulisha rasmi.
Yeah. Kwanza tunakwenda kwenye kipindi kizuri sana. Tunakwenda kufanya uzinduzi wa Simba Week. Nafikiri tutakwenda kufanya kule Mbugani. Watakopata nafasi wataenda, kuna namna ambavyo wanakwenda kusapoti ili jambo. Lakini nia na mazumuni, dhamira kuelekea kwenye tarehe 8 kilele cha Simba Day. Unapokwenda kuzungumzia Simba Day, maana yake unakwenda kuzungumzia sikukuu ya wanasimba duniani. Lakini ndani yake kuna vichagizo vingi kuelekea katika siku ya kilele duniani. Kikubwa ni kukaa wana Simba kufuatilia ratiba ambayo itakayotolewa na kitengo cha habari cha Simba Sports kiongozwa na Ahmed Ally. Naamini kwamba watakuja na mlolongo kwamba wiki nzima baada ya uzinduzi nini kinafuata wana Simba ili kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa pamoja, kila jambo linakwenda vizuri. Lakini bado niwakumbushe, tarehe 1 katika kuelekea kwenye kilele cha Simba Day ndio itakwenda kufanywa uzinduzi wa jezi. Jezi bora, jezi ambayo naamini quality wake na kitambaa chake ambacho kilichotengenezwa hiyo jezi kwa kushuhudia kwa macho haijawahi kuvaliwa na timu yote kwenye bara la Afrika. Yes. Na moja katika jezi bora duniani basi unavaliwa na Simba Sports. Moja katika jezi zenye quality kubwa duniani basi jezi ambayo inavaliwa na Simba Sports inayotengenezwa na kampuni ya Diadora inayosimamiwa na mzabuni Jayrutty. Na ndio maana leo ukitaka kujua jezi yetu sisi imekuwa bora, na ndio maana kuna mshabiki wetu ananunua jezi anatembea na wale nyanya chungu. Tena bahati nzuri wanakwenda kumblandi kiongozi wetu ambaye sisi tunayempenda Jayrutty.
Kuna nani ambaye hebu
Unajua niwaambie, Simba hakuna jambo ambalo tunalothamini kama wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza kwenye Simba Sports. Hakuna jambo ambalo Simba tunalopambana kama mfadhili anayekuja kufadhili Simba Sports. Leo Simba tunajua tunadhaminiwa na kampuni ya Betway. Ndivyo sivyo?
Ndio.
Sisi tunachotaka kufanya ni kupambana ili kuhakikisha kampuni ya Betway inakwenda kila mmoja inamfikia na watu wanakwenda kufanya dhamira ambayo kampuni ya Betway inaitaka ili kuhakikisha jambo linakwenda mbele zaidi.
Kwenye sherehe zao Betway ilitamba. Kwenye kombe lao Betway imekwenda kupigwa picha na kombe. Shukuru sana mwandishi wa habari.